Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliapia katika Al-Qur'anul Karim ni elimu. Katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiapia katika Al-Qur'anul Karim ni elimu, alipotuambia Nun wal qalami wama yasturun. Pale hasa kubwa ilikuwa ni elimu. Elimu umuhimu wake, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadithi maarufu akatuambia, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Baadhi ya mazidisho akatuambia wa muslima. Hii ni katika maneno aliyozidisha Mtume, asema kutafuta elimu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tutafute elimu. Elimu aliyoikusudia Mtume ni elimu gani? Elimu aliyoikusudia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwanza ni elimu ya kumjua Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu, utamwabudu vipi Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu yeye kama Mwenyezi Mungu ana mambo gani yake anomstahiki Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu kuna mambo gani ambayo kwamba hastahiki kuwa nayo kama Mwenyezi Mungu? Haya yote ni lazima usome. Lakini wewe mwenyewe mwanadamu inatakiwa ujijue. Wewe mwenyewe ujijue. Wewe asili yako ni nini na umetoka wapi na baadaye utakuwa nini? Na kwa nini lengo la kuletwa hapa duniani? Wewe inatakiwa ujijue. Inatakiwa ujijue. Lakini tukitaka tujue ubora wa elimu ya kumjua Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tushike kipande cha hadithi kidogo ambacho kwamba kitatupelekea tuweze kuona umuhimu wa kusoma, bali fadhila anazozipata mtu kwa kusoma. Yaani wewe unapokwenda darasani ukasoma, si mujarradi wa kwamba umekwenda kusoma tu kaondoka. La, kuna vitu muhimu sana unavipata katika dunia yako, katika akhira yako, katika maisha yako ya barzakh. Mtu anapoondoka duniani huwa anafariki. Anapokwenda kaburini pale kuna maisha anayaishi. Yale maisha yale kuna vitu utanufaika navyo kwa sababu wewe tu duniani ulisoma. Sasa hii pepo hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake nyingine, akatuambia man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna au sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Yoyote atakayefuata njia ile akafuata, lakini katika kufuata njia ile lengo na shabaha ni yeye apate kusoma. Anafuata mule yeye lengo na shabaha asome. Basi Bwana Mtume anasema mtu huyo kwa kule akafuatana na njia hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia sababu za yeye kwenda peponi. Hivyo katika kutafuta elimu, kumbe tunapata kwamba ndani yake ndio kuna kuipata pepo. Hivyo elimu si jambo dogo. Kule katika mtu yeye anasoma, tayari Mwenyezi Mungu anamwandalia sababu za yeye mtu huyu apate kwenda peponi. Elimu ambayo utajifundisha wewe umwabudu vipi Mwenyezi Mungu, elimu ambayo itakufundisha wazazi wako watambue. Kuna mtu yeye hajui kwamba kule kuwakosea wazazi ni kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, yeye hajui. Au yeye kuto kuwasalimia wazazi wake, kule kuto kuwahudumia wazazi wake, yeye hajui kwamba ni kosa hili, na yeye anaishi anaona kwamba yuko kawaida. Akishamsalimia yeye anangojea mzazi mpaka mtumie message kwamba bwana nina shida, na shida hiyo labda kwa mwaka iwe inakidhiwa mara tatu tu. Yaani mzazi akizidisha kutuma zile message kwamba mimi nina shida, huyu mtoto analalamika, anasema hivi mzazi hajui kama maisha ni magumu eh? Hivi tu baada ya miezi miwili nimetuma pesa, tena leo kunahitajika pesa. Hajui kama maisha ni magumu.
Huyu mtoto anaosema hivi kumwambia mzazi wake, huyu anakosa radhi. Sasa haya huwezi ukayajua. Unajua mtu anajua pengine kukosa radhi ni mpaka ambiwe na mzazi kwamba mimi si huna radhi na mimi, mmekutupia radhi mimi. Haya ni maneno tu, lakini kuna kuishi mtu kwa vile vitendo vyake, tayari yeye anakuwa kakosa radhi za wazazi, kwa sababu mzazi lazima umuhudumie. Yeye alikuhudumia wewe na hakuchoka, hakukwambia bwana mimi leo sasa nimekuhudumia mno nimechoka. Hakuchoka mzazi, alikuhudumia mno wewe, akakupeleka hospitali, akakuhudumia kila kitu, hakusema kachoka. Vipi wewe unachoka? Na unamtumia message kabisa, mzazi haoni babangu, maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Wewe kwako una watoto wako, hawa watoto wanavaa sikukuu, wanakula kila siku, wanaoga, wanaishi vizuri hawa. Sasa kihaki ilikuwa na mzazi wako useme na mimi na mtoto wangu ambaye ni mzazi wangu, na yeye natakiwa avae vizuri, ale vizuri. Hili tujiulizeni katika jamii limekosekana. Hivyo kwa sababu ya kutokusoma tunaona kwamba tunapata kwamba kule kuto kuwajali wazazi tunaona kwetu ni kawaida kwamba yeye amekuhudumia tu basi imetosha. La, hivyo tukisoma tutajua umuhimu wa wazazi. Hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, tukirudi hapa, anatuambia atakayefuata njia. Njia ipi iliyokusudiwa hapa? Njia hii iliyokusudiwa hapa, yani yule ambaye atakayeshikamana na mashekhe wa dini, lakini si shekhe wa dini yote anafaa. Shekhe ambaye atakuongoza kwa Mwenyezi Mungu, shekhe ambaye atakuonyesha Uislamu inatakiwa wapendwe wote, Uislamu inatakiwa waheshimiwe. Ikhtilafu zipo, hazipelekei ukamkufurisha mtu kwa sababu ya ikhtilafu. Mashekhe hao, Bwana Mtume anasema yoyote atakayefuatana na akalazimiana na watu wa Mwenyezi Mungu, lengo la kulazimiana nao ni apate kusoma, apate kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi mtu huyu ataandaliwa sababu za kwenda yeye peponi atakapokuwa baada ya kuwa amefariki. Hivyo faida ya elimu tunaipata hapo. Faida ya elimu nyingine, malaika huwa wanamwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu yule mwenye kuwafundisha watu kheri. Faida ya kusoma elimu, ukasoma elimu ukaijua vizuri, basi kule kule kwa kwako unasoma elimu wewe, kuna miti inakutakia istighfari, kuna malaika wanakutandikia mbao. Imekuja katika hadithi kaswa, wa innal malaikata la tadau ajnihatahum litalibil ilmi ridan bima yasna, na hakika malaika wanaweka mbawa zao, mbawa zile wanazitandika apate kukanyaga yule mwenye kutafuta elimu. Lengo na shabaha ni kuridhia kwa lile ambalo kwamba yeye analifanya. Hii ndio faida ya elimu. Lakini fadhila ya elimu nyingine, riziki huje kaja nyepesi. Faida ya kutafuta elimu, kusamehewe madhambi. Kuna shiri kule atuambia, la shay'a kal ilmi qattu, hakuna kitu bwana bora kizuri, kitu ambacho kwamba kinakuwa kina thamani sana mbele ya Mwenyezi Mungu kama elimu. Siru ilaihi wahutu, hebu nendeni kwenye elimu na muweke nini vikao vyenu, mukae mtulie. Fi majlisi ilmi sirrun, katika elimu bwana kuna siri. Walwizru anna yuhatu, na elimu kwa sababu ya kutafuta elimu madhambi tunapomoshewa. Isitosheke, warizqu yatihi sahlan, riziki yule mwenye kutafuta elimu riziki yake inamwijia wepesi. Hivyo katika kutafuta elimu fadhila zake tunasamehewa madhambi, tunapata riziki, lakini pia tunapata nuru. Bali katika hadithi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuambia, hawakukusanyika watu miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, ila watu wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia malaika wakawafunika na mbawa zao, halafu rehma ikawafunika, na Mwenyezi Mungu akawataja katika viumbe wake, akawaambia angalieni waja wangu huko duniani huko wanasoma kitabu changu. Hizo ndio fadhila za mtu kutafuta elimu. Hivyo elimu inashinda kuhudhuria majeneza 100,000. Mtu anapohudhuria jeneza moja la kuzika kule huwa na thawabu nyingi mno, zinalingana na mlima wa jabali la Uhudi. Lakini kwa sababu ya kusoma elimu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema majilisi mamoja tu Ya elimu yale mtu akayaenda ni bora kweli kweli kuliko majeneza 100,000 ukayahudhuria. Maanake kwamba elimu ina malipo makubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, elimu ya kusoma ukamjua Mwenyezi Mungu ni elimu kubwa mno, ni elimu ambayo kwamba inakuongoza wewe. Hivyo tutosheke na haya. Lakini kwa mzazi anayempeleka mtoto wake kwenda kusoma elimu hupata faida gani? Yaani yule mzazi ambaye kwamba anamwamkia mtoto wake asubuhi, anamwamkia anamwambia, mwanangu, ukitoka shule kule nenda ukasome na elimu ya dini. Na akija kusoma elimu ya dini amuulize, umesoma nini? Haya, mwalimu kasema nini? Wazazi siku hizi haya wamekuwa wako busy mno, hayafuatilii. Lakini hebu tuangalie faida ya mtu anayeipata mtoto wake kumpeleka kusoma dini. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nimalize majilisi yangu. Mtume anasema, khairun nasi, bora ya watu, bora ya watu, wa khairu man yamshi ala wajhi al-ardhi, bora ya wanaotembea katika hii ardhi, mgongo wa ardhi, yani ardhi yenyewe ikawajua kwamba hawa ni bora, almuallimuna, ni walimu. Bora ya wanaotembea katika ardhi ni walimu. Akaendelea katika hadithi inapopataka ni mbele kule, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fa innal muallima, basi hakika ya mwalimu, idha qala lisabiyi, atakapomwambia mtoto mdogo, qul bismillahir rahmanir rahim, akamwambia sema bismillahir rahmanir rahim, faqalaha, yule mtoto akaisema. Yule mtoto, we mzazi haupo, wewe uko nyumbani kule, na pengine unaangalia zako TV, we uko pengine na mandi pengine hapo, au una chipsi au una juisi unakunywa, anaofanya kazi ni mwingine mwalimu kule. Lakini Bwana Mtume anasema yule mtoto atakapoweza kuitamka, kataba Allahu lilmuallimi, Mwenyezi Mungu atamwandikia yule mwenye kufundisha, walisabii, na mtoto mdogo, walilwaladi, na mzazi, baraatan minan nar, kuachwa huru na moto. Kule wewe umempeleka mtoto wako ende akasome, wewe unakuwa una sehemu kubwa umeipata ya kuachwa huru na moto. Angalia kazi anayoifanya ni mwingine, wewe hahusiki kamwe, lakini kwa sababu tu umempeleka mtoto akamjue Mwenyezi Mungu, na wewe nakuwa ni katika bajeti yako umeandikiwa kwamba na wewe utaachwa huru na moto. Hivyo ukiona hapo utaona kwamba elimu ya dini sio wala jambo la kuweza kuliona ni jambo la kawaida. Tunaona ni jambo la kawaida kwa sababu malaika hatuwaoni. Hivyo elimu ya dini tuipeni umuhimu wa kuachwa huru na moto, wa kusamehewa. Sio jambo dogo kusamehewa. Tunaswali ili tusamehewe, tunafunga ili tusamehewe, lakini kumbe kule kumpeleka mtoto tu madrasa, wewe unasamehewa. Lingine katika kumalizia, mtoto atakapokuwa anaswali, anafunga, sababu ni wewe, na wewe una sehemu umepata. Yaani ukampeleka mtoto akajua swali anaswaliwa hivi, mtu hataki kufanya hivi, akifanya hivi kakosea, na wewe una fungu lako unapata. Hivyo tusijikoseshe thawabu kwa kuwa hatuchukulii umuhimu. Tuchukulie umuhimu mkubwa wa elimu ya dini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abuu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.